Mambo. Mimi nimekuja hapa kuwaambia mambo yale yaliyoko katika Kenya hii. Mimi nimemjua Baba Raila Amolo Odinga kwa muda wa miaka, kabla sijakuwa mbunge miaka 10, mpaka sasa nimekuwa gavana wa jimbo la Mombasa. Huyu mzee muiteni vile mutamuita, lakini hakuna sifa ambayo ako nayo ya kuwa hasemi ukweli. Baba Raila Amolo Odinga, wana Nairobi nisikizeni kwa makini bwana. Nairobi hoye! Wana Nairobi nisikizeni. Baba Raila Amolo Odinga akishika microphone namna hii, yale maneno anaongea yako na prophetic wisdom. Baba Raila Amolo Odinga akishika microphone namna hii, yale maneno anaongea, hata FBI na CIA wanauliza huyu jamaa alijuaje hii maneno yote? Baba Raila Amolo Odinga akiongea namna hii, akiambia Nairobi, akiambia Mombasa, akiambia Kenya njia ni namna hii, mimi nawaambia that is a calculated move ambayo kwamba Baba Raila Amolo Odinga ako nayo kwa Kenya. Mutampa sifa zote, lakini sifa moja ya lazima mumpatie Raila Amolo Odinga ni kuwa ni msema ukweli. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mimi hapa nimekuja na mambo mawili. Ya kwanza, nimekuja kukumbusha Wakenya sifa ya Raila Amolo Odinga. Akiongea maneno anaongea ya ukweli. Hiyo ya kwanza, nataka watu wa Nairobi kwa kunyosha mkono, wangapi wanakubali ya kuwa Raila akiongea ni maneno ya ukweli? Tunyoshe mkono namna hii. Sasa hii ya pili nisikizeni kwa makini. Vijana hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka leo Kamkunji itetemeke. Wangapi walioko hapa? Nataka munisikie na nataka Nairobi itetemeke. Nataka sauti ya Kamkunji isikike Mombasa. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kuwa Baba Raila Amolo Odinga ni lazima awe katika ballot mwaka 2027? Wangapi wako na mimi? Baba, I rest my case.